Safi, karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi ni furaha yangu kwamba tumekutana tena on air. Sasa hivi Margaret Nyakang'o bwana ana trend sana, yupo sana kwenye headline. Mimi nataka nikupeleke Kisii dakika fulani 2 na sekunde 22. Nataka ujionee kitu ambacho kinaendelea kule, ndo mtu asikwambie stories nyingi, si ndio? So wacha tutazame hii hapa.
That I am a Kenya Kwanza nominated senator, specially elected under my party by my party leader, His Excellency William Ruto. And I want to speak authoritatively today, and I've told my colleagues here, and I will continue to say it to the Gusii community. Whatever is happening is not any doing of the president. Whatever is happening, and if you have noticed, and I've told my colleagues, anytime something is being cooked by those people who think they have the powers around our party leader, around the president, they always wait for him to leave the country.
It is systematic.
We have seen it in every single, we have seen it in every We have seen it, Kibagendi, No, what time you are going to talk, you are going to say.
No, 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 no. You cannot defend the president in this. The president is involved. The president has been attacking our community. The president knows. The president No, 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 no. The president is targeting the community.
I will I will say this. I will say this by saying The one thing I Here, here.
No, the president is attacking our community. consistently. We cannot allow that. No, no, no. The president is targeting the Kisii community.
Can I give you the seat when you finish?
He targeted William Masita from policy holders.
Can I give you the seat you finish? That's enough, Kibagendi, allow me.
Now it is this madam. You're defending the president here.
So I am speaking and I am giving my speech so that people can understand, because these are the things that are happening.
No, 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 no. I will not be here.
It happened even during my time when I was being removed, and this is not doing of the president. And so what we are going to say, and I will continue to say, is that the president has nothing to do with this. And as a matter of fact, because we signed the Kenya Kwanza Women Charter, I am here because I'm also upset because it is a woman leader who is being removed, because it is a woman who is being victimized. And so I want to say that those powers that be, or they think that surround there, at the end of the day, the president has got the interest of the Abagusii community, but we urge him to come forward and stop this, because our community is actually being targeted. So therefore, this is the message that I have sent. This is the message that I continue to give to my people, and I will even continue to tell my leaders. Thank you.
Thank you. I also
Eh? Hii sasa ndo inabamba hii. Orwoba inabidi abaki peke yake na marafiki zake wawili watatu. Eh? Orwoba mwenyewe ameshangaa. Unajua clip hii imenishangaza sana, eh? And sijui aoni aibu au ndo inakuwaje? Kwa sababu you can imagine kila mtu anasema wewe unadanganya. Kila mtu anasema, hata nyewe wenyewe mnajua ndugu zangu. Huyu nani, Controller of Budget Margaret Nyakang'o hana noma yoyote. Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani amekamatwa. Sio lazima mtu akuelezee. Sio lazima nianze kukufafanulia eti unajua ameshikwa. Hakuna huyo mwanamke hana tatizo lolote. Hakuna kitu ambacho amefanya kibaya eti. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba huyu anakamatwa kwa sababu hawezi akasurvive kwenye hiyo serikali. Kwani hamjui Ruto? Unajua the only problem with people ni huwa wanajifanya hawajui Ruto. Ruto mnamjua, but mnataka kujifanya ni kama hamjui. Sasa mimi nataka niwaulize swali. Nyie mli expect vipi huyu mtu kukaa kwenye hii serikali ambayo yeye aliwekwa huko kipindi kile Uhuru yuko hapa? Yaani okay, mli expect ata survive vipi hapo? Kuna namna yote nyinyi mli expect ata survive? Hangeweza. Let me tell you, wale wanataka mtu ambaye wakimwambia, yani wale wanataka watu ambao wanaweza wakaendana. Yani unajua kuendana sasa hapo. Yani nikisema kuendana nasema, yani kama ni kuiba tunaiba, tunakula, na hata kesi ikijaribu kutoka tunaimaliza hivyo. Unaona mtu kama Orwoba, Orwoba anaweza kafanya nao kazi vizuri.
Bila hata ugomvi wote, kwa sababu ni watu wa kula twende, kula twende. Ndio maisha ambao wanaishi hawa watu. That's the truth. Nyakang'o angetoboa. Angetoboa kwa sababu sio hawa ni watu ambao utasema tu kweli moja hivi. Yani utatafutiwa makosa, utatafutiwa makosa mpaka wewe mwenyewe utasema ah, nimeacha kazi. Utatafutiwa makosa, utafutiwa tu. Unacheza na Ruto wewe. Alafu mjanja akitaka kufanya Ruto kitu, akitaka kufanya kitu, unaona anasafiri. Ndo asibaki kwa lawama. Mimi sipo, mimi nilisafiri. Angalia vizuri. Kuna siku mimi nakwambia, mimi sio prophet, mimi sio eti oh Mungu ama, lakini mimi nakwambia kuna siku itafika kesi hizi zote zitafunguliwa. William Samoei Ruto atakupa sababu ambayo hautaamini. He will be like, mimi sikuwa. Hiyo maandamano eti watu wanapigwa Kisumu sio anauawa. Mimi sikuwa, mimi sikuwa. Na anajua vizuri kabisa hivi vitu. Unanielewa? Sasa mimi nataka niwaambie leo, mimi nataka niwachanue. Na mimi nataka niongeleshe mpaka viongozi ambao wananitazama sasa hivi. Uwe mbunge, uwe sio MCA, sio uwe nani, uwe nani. Kuna hiki kitu eti hawa viongozi huwa wanapewa walinzi. Hawa, unaona hawa bodyguards sio kina nani hawa. Sawa, ni jukumu la serikali kulinda mwanasiasa. Tungekuwa nchi ambayo ni straight. Isikilize vizuri, tungekuwa yani Kenya ni nchi ambayo iko straight, yani uongozi straight, wanavyofanya kazi straight, wanavyowakilisha wananchi straight, wanavyochagua straight, wakikopa wanakuwa straight, wakilipa wanakuwa straight, tukiwa na balance hiyo idea ya kwamba walinzi wanapewa, I mean hawa viongozi wanapewa walinzi ingefanya kazi. Lakini kwa sasa hivi mimi nakwambia kiongozi yeyote, uwe UDA, uwe Kenya Kwanza, usiamini ulinzi wa kupewa. Hiyo nakwambia for free. Number one, huyo mlinzi anaweza akatumiwa au anaweza akatumika kukuua. Huyo mlinzi anaweza akatumiwa kukupata sehemu ulipo. Huyo mlinzi anaweza akakusoma tu polepole na akapeleka information. Sio wewe umjui. Sio, yani huyu ni mtu ambaye umeletewa tu akufanyie kazi. Yeye atalipwa na serikali. Unanipata? Kwangu mimi nachagua walinzi ambao ni wa binafsi. Yani wewe mwenyewe ndio unajua ulimtoa wapi. Hakuna mtu ambaye amemtuma. Hapa ni mtu unajua walinzi ambao wanapewa hawa wafanyikazi wa serikali, hawa walinzi ambao mnawaona hawa. Hawa ndo wale maspai sasa kama hamjui. Wewe nenda ukalinde mtu fulani fulani. Trust me, wakitaka information yoyote watapata kutoka kwa huyo. Mtu kama Nyakang'o hakuna angetoboa, ange survive. Yani huyu ange survive, angetoboa. Trust me. The same same bodyguard sawa, ndo anaweza wakakurekodi hata video. Ukienda sehemu fulani ama ukifanya kitu fulani. I'm telling you for free. Hawa viongozi ambao wananisikiliza leo hii. So Nyakang'o mtu anaanza alijulikana vipi sehemu alipo? Sasa wewe swali gani hilo? Kwani si ana walinzi? Walinzi si kapewa na serikali? Si ana watu ambao wanafanya nao kazi, si ni wa serikali? So kujulikana tu, hiyo si dakika moja tu atajulikana tu yuko sehemu fulani fulani na mambo yatakuwa, si ana simu, si ana nini. Kuna ways nyingi sana za kumpata kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza, amepatikana vipi? Hawa walinzi ndio wanaweza wakakupeana vizuri tu na ikajulikana sehemu ulipo na kitu ambacho ulifanya na wapi ulienda na ilikuwa saa ngapi. Mimi nakwambia bado nimeona kuna video fulani hapa nimeona. Nimeona iko wapi hiyo video?
Is that people who are doing their jobs
Ramogi TV, shukran kwa hii clip. So hapo hapo sehemu ya kwanza hapo ambapo umeona akina Orwoba wanavurutana na huyo kiongozi mwingine, akina Onyonka walikuwa wanazungumza na waandishi wa habari na wanasema kabisa Ruto na serikali yake wana target sana hawa Wakisii.
access to it. What we are
So wacha iendelee hivyo hivyo. Sasa hivi ni serikali ina target wa Kikuyu. Haya, sasa hivi ilisha target Wajaluo ikamalizana nao.
Sasa hivi ina target wa Kisii. Haya, nimesikiza wanalia pia wa Kikuyu. So pole pole, I think ni pole pole tu vitu vitakaa vizuri, mtazamaji wangu. So sasa hivi I think wacha nikupe hii video clip and after that nitakupa alichokizungumza Raila Odinga, kwa sababu Raila amezungumza hapa, or tuiangalie hii ya Raila Odinga alafu ndo nikupe hiyo video clip. Raila Odinga ameandika message jioni ya leo and Raila anasema, statement by Honorable Raila Odinga on the arrest of Controller of Budget December 5th, 2023. The arrest and arraignment of Controller of Budget, Mrs. Margaret Nyakang'o, by the EACC did not come as a surprise to us in Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. We believe many Kenyans too saw it coming. The arrest was always coming in light of our determination to act professionally and with integrity in a regime infested by crooks and unprofessional conduct. It was only a matter of when, not if, Mrs. Nyakang'o was going to send packing on frivolous and trumped up charges to create a room for a user-friendly hold of the office who will support and sanitize the looting currently underway. Her tribulations are thus politically motivated witch hunt, which the EACC will find difficult to convince Kenyans about. At a time Kenyans are withering under full-blown corruption, we encourage Mrs. Nyakang'o to remain strong in defense of integrity, professionalism, and the dictates of good governance. As a party, we stand with Mrs. Nyakang'o and will offer whatever help we can in the interest of the war against corruption in the country. This struggle will be nasty and long, but it is one Kenyans cannot afford to lose. It is one Kenyans cannot afford to lose. We will lead that struggle from the front. Right Honorable Raila Odinga, Party leader Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. So Raila Odinga anasema kwamba wao wako tayari kabisa kumpa support Nyakang'o kivyovyote vile, na wanasema pia kwamba hawakushtuka, yani ni kitu ambacho walitarajia. Yes, ni kitu ambacho walitarajia and walivyotarajia ndo namna ambavyo imeonekana kwamba hawa watu kwa sababu labda haukuchaguliwa na wao, haukuwekwa kwenye nafasi na wao, and mwisho wa siku kufanya naye kazi inakuwa vigumu kwa upande wao, kufanya naye kazi inakuwa vigumu kwa sababu wale ni watu ambao kitu kikienda vibaya hawataki uongee. Ukiongea ukweli huo inakuwa ni noma, yani inakuwa tena ni kesi kubwa sana, mtazamaji wangu. So mwisho wa siku labda wanataka kumchomoa, you never know, they can, kwani hawawezi? Si wana powers, wana kila kitu. And cha ajabu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ambavyo ni negative, but hautawahi kuona mtu anakamatwa. Yani ndio kitu ambacho mimi huaga kinanishangaza sana. Yani utaona mambo mengi, utaona sana mambo mengi yakifanyika hapa, but hautawahi hata siku moja, hautawahi kufanya nini, hautawahi kuona eti mtu kama tuseme Moses Kuria, kwa mfano, acha hata nisiende hata kwa Moses Kuria, ile 17 billion, ile kesi unajua ile ni kupotea inapotea hivyo tu, hiyo ni kupotea inapotea hiyo, wewe huwezi ukajua iko wapi, but si eti kwamba ilirudishwa, iko tu hapa hapa ndani. Yani mgogoro ulitokea, lakini waliona ni namna gani walifunika funika. So ni kesi ambayo tayari imeisha, mtazamaji wangu, but for now naomba tutazame hii clip hapa, alafu ndio tuendelee.
Access to it. What we are talking about is that people who are doing their jobs are now being victimized and are now being taken to court. In fact, some of us who are critics of the government are expected to be taken to court. Can they hurry up and come and get some of us quickly? Because we are not going to stop this nonsense. We will talk about the issues, we will raise them. Madam Nyakang'o has been saying it. We are mismanaging our finances and we are mismanaging our country. In a very polite way. I called one of my friends who is in leadership in the house, and I told him, what is that nonsense I saw? That was last week. He told me, and he sent me a message. He said, tell her to stop talking too much. What do you mean to tell her to stop talking too much? Some of us talk too much. You can't stop me. That's the job I have.
I'm going to tell this government over and over and over that the things which you are accusing Ms. Nyakang'o of doing, that is the job you gave her. She said you are overborrowing, you are overspending on nonsensical things, you are coming up with fake deals, you are buying fuel that doesn't exist, you are eating the money, and all Kenyans are watching and looking at the government. And I want to plead with President William Ruto, those who much responsibility has been given, more, much, much more is expected of him. It started with Fred Matiang'i. The story ended. It came up with Madam Nyakang'o. There's another story that is coming up. We have other individuals who are working from the Kisii community who are qualified and professional enough because they are called that these were Uhuru orphans. They must be gotten rid of so that other properly engaged individuals can be given this job. This country is for everybody. And I want to tell members of the KK Alliance, and I know it's not personal, this is purely professional. Can you people govern? Make sure you use our money well and stop punishing the messengers. Right now, the Auditor General doesn't do much. She can't. After the Kenya Posta thing, she's completely useless. Look at what Ms. Nyakang'o has been doing. Every time she's attacked, she's attacked. Social media everywhere. Look at what is happening on all the issues that are being raised about our country. It is because where the money is going. Kenyans are not stupid anymore. We know when the money is being stolen. So we are in this house here. We know when it's being stolen. We sit in these committees here. She was talking about tender, tender what? Tender deals. That is how the money is being stolen. And those are the issues she's raised. So Kenyans are either going to agree that we are going to have good governance and manage ourselves as responsible people, or we are going to go out there and allow whoever that wants to take the money from the crowd and take all of it and do whatever they want. Buy 19 helicopters, 7,000 acres of land in a weekend. All those things we know them. But Madam Nyakang'o has nothing to do with our political issues between KK Alliance and Kenya Kwanza. Those things, she's not there. She's a professional lady. She has worked diligently. She has stood up to everybody who wanted to twist her. It is so painful for some of us. She's somebody regarded highly qualified, an accountant with a PhD, extremely bright lady who went to some of the best schools, including Alliance. And then now you are saying that there was a complaint 6 years ago, I mean 2016, and there's some people who are saying that there was a deal she was doing about a SACCO, which was not registered. Hey! Chama. That it was a chama, that she could add money from there. When she was going for the interviews, why didn't anybody raise that issue? Because she was vetted in the house here. Why didn't anybody write the proposal and, I mean, write the report and say this lady's credibility, her character does not resonate with her behavior and her education and capacity. So please don't give her the job because she's a thief. Madam Nyakang'o has been working. She took over from another lady who did an excellent job, and we know that Madam Nyakang'o has been doing an excellent job, and we know that this is victimization. This is basically justification to fire her and get somebody who's friendly to some of the people right now who have taken over our state in cash.
Naam, sasa hao ni miongoni tu mwa watu ambao wamejitokeza waziwazi kumtetea hapo madamu wetu. Lakini for me the best medicine ni atoke tu hapo, ni atoke tu hapo, wawachwe. Si wanataka kuchukua vitu jamani, na mtu asiongee. Unafanyaje mtu ambaye ana nguvu? Si unampisha tu afanye anavyotaka. Sometimes ni vizuri ukiona mtu anajifanya anajua zaidi yako na umeshajaribu kuelezea kitu kidogo, umejaribu kuwachanua, uambie iko hivi iko vile, nataka kuwa hivyo, ni kama hawakuelewi, wanaona wewe ndo mbaya, si basi unawaachia tu. Kwa nini tu? Mbona tung'ang'anie kitu ambacho tunaona kabisa sio sawa? So okay, as much as tutamtetea Nyakang'o, mimi naamini Hakuna haja ya kung'ang'ania, kwa sababu atakuwa na stress nyingi. Alafu mwanamke hao wanaume watampeleka mbio sana huyu, sio wamkamate, sio wamnyang'anye walinzi, sio wafanye, watamfanyia mambo mengi tu. So sometimes unaacha, unakuwa na nani, amani tu, yani unakaa zako, fanya vitu vingine. Dunia siku hizi bwana, usigombane sana, unanielewa? Yani kama ushasema umeshasema, ushajaribu kusaidia, wanaona kama noma, achana nayo, au wafanya wanavyotaka. Mwisho siku wewe unajua wamekupa walinzi, au walinzi unajuaje kama watawatumia au kufanyia kitu kibaya? Waachie maisha iendelee. Kwa sababu anajua kinachompa stress nyingi Ruto ni kwamba huyu mtu mbona kama anatuaibisha sana, mbona kama anatoa information nyingi. And akina Raila Odinga, mimi nakwambia leo hii wanaweza wakawa wanapata hata information kupitia huyo nani, Nyakong'o. Sio kwa ubaya vile, lakini yule mwanamke anaweza kaa anasema tu kwamba huku ni kubaya hivi na hivi na hivi na hivi. So hawataki hata mtu ambaye anatoa eti anasema kitu anazungumza nje, ni noma. Mimi nataka nimalizie hapo mtazamaji wangu, nataka ni sign out, lakini nikukumbushe tu kwamba kwa wale ambao wanahisi wana video, wana music ambayo inahitaji video, unaweza ukawa mtu wa kanisa, unaweza ukawa msanii, unaweza ukawa una event, unataka mapicha picha kali, unataka videos nzuri nzuri. Ndugu zetu wako hapa kwa ajili ya kukufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo unaweza ukapiga nambari ambazo zipo kwenye details, na kama hujaelewa chochote ni cheki kupitia nambari yangu and kila kitu kitakaa vizuri sana. Hebu tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.